We Bojo, eti Bojo. Bojo, Bojo jamani, Bojo.
Bojo ni Boris Johnson Mwakilembe, umesahau tena.
Si ndio nimesahau sasa.
Mmoja wa mawaziri wa Uingereza ambaye amefanya vibaya zaidi katika historia ya taifa hilo, na ni mmoja wa waziri mkuu wa hovyo kuwahi kutokea ama kuongoza taifa la Uingereza.
Mm.
Mwakilembe, unapokuwa kiongozi lazima uwe na maono.
Mhm.
Sasa uongozi, unapokuwa kiongozi unatakiwa ukumbuke ya kwamba wewe sio mshereheshaji, wewe sio MC, wala wewe sio comedian.
We, eh.
Unakuwa unaongoza watu, mamilioni ya watu.
Mhm.
Sasa unapokuwa unaongoza mamilioni ya watu lazima uwe na maono. Sasa Bojo ni mmoja wa waziri mkuu ambaye ni wahovyo kabisa ambao hatukuwahi kumshuhudia katika historia ya Uingereza, akiachana na Elizabeth II.
Mhm. Eh.
Japo Uingereza kwa miaka 20 wamekuwa na bahati mbaya sana kupata viongozi ambao tia maji tia maji. Mwakilembe,
Eh.
Ulaya ni kibaraka wa Marekani.
Sawa.
Kwa Ulaya ni kibaraka wa Marekani, kwa Ulaya ni koloni la Marekani. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo unavyoona wakina Stoltenberg wanaongea eti sasa wewe Mwakilembe, Stoltenberg ni wa kumuonya China.
Eh. Eh. Ndo hapo ndo maana nikataka na mimi uniambie, maana nimeshindwa kuelewa huu ulimwengu unavyoenda na hii dunia inavyoenda. Yaani Ulaya hivi vizunguzungu tu hivi hivi.
Mwakilembe, na kuuliza kwamba ina maana Stoltenberg ndio mtu wa kumuonya.
Eh, eh,
Stoltenberg kile cheo ni cha kuteuliwa,
ndio.
kile cheo ni cha kupewa,
Uh-huh.
kile cheo ni cha kupigiwa kura. Sasa Stoltenberg yeye ni mtu wa kumuonya. Kwanza ukimwangalia yeye mwenyewe Stoltenberg, sawa, amewahi kuwa rais wa wapi?
Eh, hakuna,
Amewahi kuwa rais wa wapi Mwakilembe yule Stoltenberg?
hamna
Amewahi kuwa hata kiongozi wa Umoja wa Ulaya?
wala
Sasa unamuonya China wewe kama nani?
kama katibu wa NATO si. Ah,
Sasa NATO ni nini kwa China?
eh,
Mwakilembe, NATO ni nini? NATO ni muunganiko wa mataifa 28 kama sio 30 ya Umoja wa Ulaya.
mhm,
Muunganiko na wenyewe pia yaani ni muunganiko fulani ambao upo upo tu.
mhm,
NATO haina bajeti yoyote ile.
ndio.
Ni mpaka Uingereza achange, mpaka Marekani achange, mpaka Ujerumani achange, mpaka wachange change ndio NATO. Sasa Umoja wa Ulaya combine uchumi wao wote hawaifikii China.
Mm,
Yaani combine Umoja wa Ulaya wote maeneo yao yote, hata kwa ukubwa wa eneo hawaifikii China. Yaani combine Umoja wa Ulaya wote hata kwa idadi ya watu haifikii China. Yaani combine Umoja wa Ulaya wote hata kwa teknolojia haifikii China.
mm.
Unapokuwa unatoa maoni, wewe unaangalia ninayeongea naye ni nani,
Au ninayemuonya ni nani?
ninayemuona ni nani.
Eh,
Umoja wa Ulaya wenyewe sasa hivi ninavyoongea, kwa asilimia zaidi ya 50 wanatumia bidhaa za China.
eh,
Marekani wenyewe sasa hivi ninavyoongea Mwakilembe, kwa asilimia zaidi ya 50 bidhaa nyingi ni China, ndogo ndogo hizi ni China.
mhm, mm, mm.
Sasa wewe Stoltenberg unaongea kama nani? Alafu hii tabia ya kuongea kwenye vyombo vya habari hii, ukiongozi unakaa unaongea kwenye vyombo vya habari ni takataka tu.
Eh.
Wenzenu wanafanya kwa vitendo, wenzenu wanafanya kwa vitendo, nyinyi mnaongea vyombo vya habari.
Labda tunge eh,
Inaingia akilini. Yaani mchina wewe unamkaribia China, umeshika mic.
labda Mpoki tungemwambia mwana IBM na mwana MBM kuwa onyo alilolitoa Jens Stoltenberg, huyu kiongozi wa NATO huyu ni katibu sijui ni nini, cheo gani anacho, mwenyekiti,
Yaani kama mkurugenzi.
mkurugenzi sijui wa NATO huyu NATO, kundi la wahuni na vibaka. Kama tungesema amemuonya China juu ya nini?
Maana wamesema kwamba wamegundua kwamba Mchina anajiandaa kupeleka kumsaidia Urusi.
Eh. Mm. Yes.
Maana wakasema hapana, tumegundua ya kwamba Mchina anaisaidia Urusi katika baadhi ya vitu vidogo vidogo vya kijeshi.
Mm. Mm-hmm.
Wakaja tumegundua kwamba Mchina anataka kupeleka silaha Urusi.
Eh.
Sasa wasiwasi wa nini?
Ndio.
Kwani akimsaidia Urusi China kuna shida gani?
Mhm.
Kwani wanachokiogopa ni nini haswa?
Wakati wao wanamsaidia Ukraine.
Na kwani Urusi Mwakilembe?
Aha.
Ni kwani Urusi Mwakilembe?
Ndio.
Kwani China ameanza kumsaidia Urusi leo?
Hapana.
Kwani Urusi na China wameanza leo?
Mm.
Urusi na China wameanza kusaidiana tangu mwaka 1930.
Mhm.
Na 30 kama Mwakilembe.
Ndio.
Kipindi hicho umoja wa kujihami wa NATO haupo.
Yeah.
Kipindi hicho umoja wa Ulaya haupo.
Ah.
Kipindi hicho Umoja wa Mataifa haupo.
Mhm.
Sawa? Yaani kwamba Urusi na China wameanza muda mrefu.
Yeah.
Na ukienda kaskazini mwa Urusi, sawa?
Aha.
Wapo wa China wengi wanaishi Urusi. Wako wa China wengi wanaishi Urusi.
Ah.
Wanaongea Kirusi. Na ukienda mpakani mwa China na Urusi, sawa Mwakilembe?
Aha.
Wako wa China ambao ni wa China lakini ni raia wa Urusi.
Sawa.
Sawa? Hawa watu wana udugu, wana ukaribu wa miaka mingi, miaka zaidi ya 100 sasa hivi.
Mhm. Mhm.
Hata wao umpangie China, umpangie China, yaani Marekani na umoja wa kujihami wa NATO, umoja wa manyang'au, wanafikiri wanaweza wakampangia kila mtu.
Mm. Mhm.
Huwezi mpangia kila mtu Mwakilembe.
Ni kweli.
Wanafikiri wanaweza wakampangia kila mtu vile ambavyo wanataka wao.
Mm.
Sasa tumefika mwisho. Hili zama watu kuwapangia ni Afrika, maana ndio watu tunapangiwa. Maskini ya Mungu, Afrika sisi tunapangiwa.
Mm. Eh.
Miaka na miaka Afrika tunapangiwa cha kufanya. Wewe sikilizeni, mtafuata hiki, haya. Mtafuata hiki, haya. Sasa hivi inabidi mkubali mambo ya ushoga. Haya. Sasa hivi uchumi wenu utakuwa hapo hapo kwa miaka 20 mtakuwa mnakuwa kwa 7%.
Mm.
Sasa Mwakilembe, wanaopangiwa na watu ambao hawana maamuzi.
Mhm.
Wanaopangiwa na watu ambao wenye wao kuishi kwao na wanategemea mabosi wao.
Kweli.
Wanaopangiwa na watu ambao wanaamini kwamba bosi huwa hanuniwi.
Mm.
Wanaopangiwa na watu ambao wapambe.
Mhm.
Lakini taifa ambalo limevuka hatua ya utambuzi, limeshajikomboa kifikra, limeshajikomboa kiroho, limeshajikomboa kiuchumi, limejikomboa kiteknolojia, liko vizuri kama China.
Mhm. Mhm.
Hawezi kuwapangia unavyotaka wewe.
Mhm.
Na ameonya nani ule waziri wa mambo ya nje wa China
Mm. Wang Yi.
Wang Yi amesema kwamba Marekani hawezi kupangia anavyotaka yeye.
Mm.
Hatupangiwi na mtu. Hatupangiwi na mtu yoyote yule hapa duniani. Marekani hawezi kupangia anavyotaka yeye.
Mhm.
Na Mwakilembe, unavyoona walivyo wanahangaika hivi Mwakilembe.
Mm.
Narudia tena. Unavyoona wanavyohangaika hivi Mwakilembe. Maana ni kwamba muda wao umeisha.
Mhm. Ni kweli.
Muda wa Marekani umeisha. Muda wa Umoja wa Ulaya umeisha. Muda umeisha Mwakilembe. Soko linahamia Ulaya.
Mhm.
Soko linahamia mashariki mwa dunia, sio Ulaya.
Mhm.
Sawa? Ndio maana sasa hivi system za kibenki mashariki. Sehemu yenye watu wengi mashariki. Simple technology kwa bei nafuu mashariki.
Mhm.
Chakula asilia kwa bei nafuu mashariki. Gesi nafuu mashariki. Kila kitu mashariki. Ndio maana Mwakilembe wanahangaika, wanambwela mbwela.
Mm.
Mfamaji siku zote Mwakilembe haachi kutapatapa mfamaji.
Utapata. Yes.
Kwa hiyo Mwakilembe, Marekani na China wamefika hatua ni ambayo ni nzuri sana.
Mm. Mhm.
Japo naanzaga, oh, nyinyi mnafurahia vita. Tunafurahia vita vipi?
Yeah.
Tunafurahia vita katika misingi ipi? Mnafurahia wenzenu wanauawa. Mwakilembe mpaka mwaka 1950 Afrika ilitakiwa kuwa na watu milioni 600.
Aha. Ndio.
Mpaka mwaka 1950. Narudia, Afrika ilitakiwa kuwa na watu milioni 600.
Mhm.
Jiulize, wameenda wapi watu milioni 600?
Ndio.
Wamekwenda wapi watu milioni 600?
Mhm.
Ulaya wametawala Afrika kwa miaka 500.
Mhm.
Wameua, wametesa, wamebaka, wameiba rasilimali.
Mm.
Ulaya waliochukua watumwa Zaidi ya milioni 100, zaidi ya milioni 100 wakapeleka Marekani, Uingereza, Caribbean kwa miaka zaidi ya 400.
Mm. Mhm. Mm.
Ukijumlisha miaka ya ukoloni, miaka zaidi ya 900, miaka zaidi ya 1000. Wameua watu wa kiasi gani?
Mhm.
Wameua watu wa kiasi gani?
Mm.
Wengi sana.
Ndio.
Sasa waliowaua ni wakina nani? Ni Waafrika, ndugu zetu, wazazi wetu, mababu zetu.
Mhm.
Sasa nakwambia, oh, nyinyi mnafurahia, tunafurahia nani?
Mm.
Nani ambaye anafurahia? Na Mwakilembe vile vile pia Mwakilembe jiulize kwamba kwani sisi Afrika tuna nafasi gani kwenye huo mgogoro?
Mhm. Mm.
Mimi ni nani leo piga Urusi? Mimi ni nani leo piga Marekani?
Mhm.
Mfadhili mkubwa wa vita duniani ni Marekani.
Mm. Mm.
Mwakilembe anasema hivi, Vladimir Putin alisemaje juzi?
Eh. Mhm.
Kama watu wengi wanamsikiliza, maana ile hotuba ya Putin ni hotuba ya kuishi, ni hotuba ya kuifuata, ni hotuba ambayo itadumu milele miaka mingi.
Yeah. Mhm.
Sasa wewe jiulize, Putin aliwaambia hivi, sawa, watu wengi wanakuwa hawaelewi.
Mm. Mhm.
Putin aliwaambia hivi kwamba nyie mlianza, sisi tumemaliza, tumemalizia sisi, na nyie mmeanza, na mpango uliopo, mpango asili, mpango mkakati wa Urusi kwa ujumla na China na Korea na Irani, sawa, na mataifa mengine, mpango uliopo ni kuangusha utawala wa Marekani na Umoja wa Ulaya.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio muda wake huu sasa.
Ehe.
Huu ndio muda wake Mwakilembe.
Yeah.
Watu waendelee kuhangaika, watu waendelee kukaa vikao kama wachawi, watu waendelee kutapatapa, lakini huu ndo muda wake.
Eh.
Alisema Putin ya kwamba tunakomesha uhasama, tunakwenda kukomesha uhasama,
Mm. Mhm.
tunakwenda kupambana na maadili maovu, tutawalinda watoto wetu kwa gharama yoyote ile. Hivi Waafrika wanawalinda watoto wao Mwakilembe? Waafrika wanawalinda watoto wao?
Thubutu.
Waafrika hivi tunawalinda watoto wetu?
Baadhi hatuwezi kusema.
Au maana ya kuwalinda hatujui?
Ehe.
Huenda pia hatujui maana ya kuwalinda watoto wetu.
Eh.
Maudhui yoyote yale yenye kuhamasisha usagaji marufuku Urusi.
Mm.
Waafrika kama wamejifunza hapo, maana hapo kimya.
Eh.
Maudhui yoyote yale yenye kuhamasisha mambo ya kishoga ni marufuku Urusi.
Mhm.
Sio tu marufuku, na sheria kali.
Yeah.
Utashikwa na kwa ndani, utaozewa huko.
Mhm.
Maudhui yoyote yale yenye kuhamasisha mambo ya mapenzi jinsia moja, mambo si ya upinde, mambo si Urusi ni marufuku.
Mm.
Alisema Putin ya kwamba tunakwenda kukomesha umagharibi na maadili ya hovyo.
Mhm.
Sasa Mwakilembe, nakwambia kitu kimoja.
Yeah.
Hawa watu mmoja Ulaya hawa,
Mm.
unaambiwa wao akili hata hawana. Hivi unawezaje wewe kama rais, kuna bomba inatoka Moscow inakupelekea mafuta kwako, sawa?
Kwa nini? Mhm. Mm.
Bomba la gesi hilo, bomba ambalo alijenga Angela Merkel, mwanamama huyu kansela aliyeongoza Ujerumani kwa miaka zaidi ya 16, akasimamia ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Moscow la gesi kuja mpaka Ujerumani.
Mm. Mm. Mhm.
Rais wa Ujerumani akiongoza Ujerumani ambaye ni kansela Scholz huyu, kiongozi wa michongo michongo.
Mm. Olaf Scholz. Mm.
Mwakilembe, nikwambia kwamba sasa hivi sio kila kiongozi Ulaya na akili.
Mm.
Viongozi wengi Ulaya ni midosho tu, ni midosho, yaani simba ya kuchora.
Mm.
Unaona? Sasa eti Scholz kansela wa Ujerumani akakubali yeye na Marekani walipue Nord Stream, Nord Stream ambayo inawapa maisha wa Ujerumani.
Mm. Mm.
Nord Stream inawapa maisha Ulaya. Nord Stream ndio uchumi wa Ulaya nzima. Scholz kansela wa Ujerumani akakubali kwamba eti bomba lilipuliwe. Sasa Mwakilembe, nauliza, tuna viongozi namna gani?
Mhm. Hiyo ni zaidi ya uenda wazimu,
Tuna viongozi wa namna gani?
ni zaidi ya uenda wazimu kabisa. Yaani sijui hata nisemeje.
Mwakilembe, kuna mama mmoja ulimuona huyo mama?
Mhm.
Na hichi kuja huko huko Ulaya huko, ulimuona huyo mama?
Alifanya nini?
Kama amechoka hivi, amekata tamaa, Alikuwa anaongea huko Ulaya.
Mm. Mhm.
Aliongea kwa uchungu sana. Akalaumu pia kwamba eti Marekani huyu huyu amelipua bomba la gesi la Urusi nchini Ujerumani.
Mm. Mm. Mm.
Sawa. Leo hii Ujerumani maisha magumu Ulaya kote. Maisha magumu kila amekuwa kwao.
Mm. Mm. Kweli.
Hali imekuwa tight. Hali imekuwa imekaza kwa ujinga wa kiongozi mmoja.
Kibaraka.
Alisema Chinua Achebe, the problem of Africa is always leadership.
Mm.
So lazima ni uongozi. Sasa Stoltenberg anamuona China.
Mm.
Nchi yake ina GDP, ina gross domestic product.
Mm.
Uchumi wa Ujerumani una gross domestic product ya GDP trilioni 3 kama sikosei.
Mm. Mhm.
Unakwenda kumkamia mtu ambaye ana GDP trilioni 20 dola za Kimarekani, trilioni 20.
Mm.
Sawa?
Mm.
Nchi yako inapromoa kiuchumi. Umoja wa Ulaya unakufa kiuchumi. Sawa? Hali ni mbaya. Viwanda vinafungwa. Bado kwa haki zao za kawaida anaendelea eti kwamba tutapeleka wakina Macron yao.
Mm.
Tutapeleka, tutamshinda Urusi. Una mshindaji na uchumi huna. Una mshindaji na silaha huna.
Na huyu Macron tayari si ashatimuliwa huku nini tena Burkina Faso.
Hatumtaki Afrika. Afrika hataki manyang'au.
Eh.
Tuna mito, tuna ardhi ni rutuba.
Mm.
Kama ni teknolojia, kama ni teknolojia yao wabaki nayo.
Mhm. Mm. Mm.
Kama ni mambo yao ya kisoka wabaki nayo.
Mm.
Kama ni kukontrol uchumi wabaki na uchumi wao.
Mm.
Kama ni pesa wabaki nayo. Kwa sababu sasa Mwakilembe, yaani wewe mtu anakuja na kuharibia utamaduni wako.
Eh.
Anakufanya kuwa msukule Mwakilembe.
Mm.
Anakutumikisha kuwa mtumwa, hujitambui.
Mhm.
Sawa? Anakuendesha anavuta yeye kama gari bovu, anakuendesha. Mwakilembe, Afrika tunaendeshwa kila siku na wazungu.
Mm. Mm.
Hatuna bora tule nyasi.
Mhm. Yeah.
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo,
Ndio.
mengine ni mengi, lakini kuwakumbusha wanazengo, wana IBM Channel kwamba sisi ni wazalendo wa Afrika.
Mm. Mhm.
Unapokuwa mzalendo lazima upende bara lako, lazima upende taifa lako, upende jamii yako.
Yeah. Mm.
Tutakuwa ni wazalendo, basi tuna jambo letu kubwa tu ambalo peke yetu hatuwezi kulifanya.
Mhm. Mhm.
Tunahitaji mkono wa watu, tusaidiane.
Mm.
Sisi kama wana IBM Channel na wadau wengine wote ambao ni wazalendo wenzetu pia, tunafungua ofisi ya wazalendo wa Afrika.
Mhm. Mhm. Yeah.
Lakini ofisi hii hatutaki kuifungua peke yetu, tunataka tufungue na wana IBM wengine wote wanatufuatilia.
Mhm. Yeah.
Kwa tukasema kwamba tuje tuombe msaada wote ule, mwenye kitu chochote kile Mwakilembe, mwenye meza ya kiofisi kama anayo tutaipokea, mwenye TV ama screen yoyote ile ama desktop ama kompyuta kama anayo kwa ajili ya ofisi tutaipokea.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Mwenye msaada wote ule wa kipesa, wa mawazo pia, anataka kutushauri tutapokea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Mwakilembe watapiga namba 0762 15 50 25. Au wamtafute mwalimu neno la Mungu
Yeah.
kwenye upande wa IBM Channel kwa msaada zaidi.
Mhm.
Kwa hiyo tuko mbioni kufungua ofisi ya wazalendo wa Afrika.
Mhm.
Yoyote mwenye chochote kile, mwenye 3,000, mwenye 10,000, mwenye mawazo, mwenye nini, basi tunapokea.
Mm.
Pia kwa namba hiyo ambayo nimeitaja 0762 15 50 25 Mwakilembe, wanaweza kaitumia pia kujiunga na Baba wa Kivita na historia ya dunia.
Yeah.
Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana ndugu yangu.
Haya.